La Mungu, it's too late, ni giza tayari, muda umekwenda. Nakumbuka baba yangu kabla hajafa aliniambia, asema una nafasi nzuri sana ya kutengeneza historia yako kwa Mungu. Wewe bado una muda mzuri wa kumtumikia Mungu. Mimi naelekea mwishoni mwishoni tayari. Kama ni saa sasa mimi niko saa 10 10 hivi, 11, naelekea 12. Muda wote giza linanifunika. Sasa kama kweli unatamani kumtumikia Mungu, unatamani kuiacha historia duniani na unatamani kumpendeza Mungu, Mungu akiwa mbinguni akuheshimu kwa muda wako na kwa uwepo wako duniani, hakikisha unatenga muda kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Tenga muda kwa ajili ya Mungu. Watu wengi ni wavivu sana hata wanaposoma neno la Mungu. Anajua nabii atasoma madhabahuni pale. Pastor atasoma madhabahuni. Akibana vizuri, ukimwambia Biblia inasema baba madhabahuni alikuwa anafundisha siku moja, wakasema vaeni silaha zote za mwili. Mchungaji, ile neno vaeni silaha linapatikana wapi? Ndio nakukumbuka, linapatikana wapi? Wewe ulikuwa wapi wakati nasoma? Kwa nini usingeandika? Ha? Haleluya. Haleluya. Kama unampenda Bwana, tengeneza muda wako vizuri. Uwe na muda wa kufanya shughuli zako, lakini uwe na muda kwa ajili ya Mungu. Uwe na muda maalum ambao unasema huu muda naenda kumtembelea Nabii Dennis, naenda kumtembelea Pastor Edmund, naweza kumtembelea mtumishi Matias au mtu mwingine yeyote. Tukae pamoja tujifunze neno la Mungu. Makanisa ya wenzangu mengine nashangaa, unafika kanisani unakuta watu wapo. Hata kuna Nabii Joshua Tanga nadhani unaweza kaona. Nabii hayupo lakini watu wapo kanisani. Hao wanaimba, wanajifunza neno, wanaomba. Kuna wengine mpaka wanaitwa waombolezaji. Usiku kucha wanaomba kanisani. Wana ratiba yao maalum. Hawalali. Usiku kucha, imagine, wanaomba. Na hiyo program wamechukua kwenye Radio Safina ya kuomboleza usiku mzima. Wanaombea huduma. Mnategemea mje na Ibilisi akuwekee mkono upokee, wakati hata kumuombea hujui hata kumuombea. Anaomba yeye mwenyewe. Atafute chakula kwa ajili yake na watoto wake, wewe atafute chakula kwa ajili ya kuendesha huduma, pesa kwa ajili ya kuendesha huduma, lakini pia wewe atafute na upako wa kukusaidia wewe, adui asikuone. Na akiwekea mkono usipopokea, wanasema baba siku hizi hana upako. Siku hizi baba hana upako kabisa yani. Upako hakuna, sijui baba ameasi, sijui baba ameanguka, sijui baba akafanya dhambi. Ulitenga muda gani kwa ajili ya kumwombea huyo baba? Kuna ambaye ashai kufunga hapa akasema nafunga nimwombee mtumishi wa Mungu. Tukitembelewa na wageni wagonjwa wapokee afya. Akija mgeni yoyote ambaye ana shida maalum, hata kama hajaieleza, baba aione hiyo shida hawezi kumsaidia. Yupo hata mmoja? Nyosha kidole. Hata mmoja ambaye ashai kufunga kwamba natoa siku yangu maalum hii, sili najinyima, namwombea Nabii Dennis. Yupo? Hakuna. Alafu nategemea mkija hapa mpokee majibu yenu kutoka kwa Nabii Dennis. Yatoke wapi? Afadhali angekuwa mgeni, hanijui, hawezi kunifungia na kuniombea. Lakini wenyeji, hakuna muda kwa ajili ya kumwombea baba yako. Hakuna muda kwa ajili ya kumtia moyo baba yako angalau. Haleluya. Nikisema utenge muda kwa ajili ya Bwana, haimaanishi utenge muda uende mbinguni. Ni hapa hapa duniani. Unakaa hapa hapa duniani somewhere. Unakata mlimani, unajitenga kidogo na familia. Unakuwa unasema niko hapa na kutafakari wewe baba yangu, na kutafakari wewe Mungu uliyeniumba mimi, ukanipa masikio ya kusikia, macho ya kuona, ukanipa na miguu ya kutembea, lakini pia ukanipa na akili timamu. Kuna watu wana vyote lakini akili timamu hawana. Kuna mtu unamwona kabisa ni baba amependeza, lakini anaendeshwa na mke wake hivi spidi. Mke ndo amekamata akili yake. Akisema ni kulia, mume ana ujanja ni kulia. Hiyo sio akili timamu, wala sio limbwata. Hiyo ni akili finyu au uchawi. Merogwa kwa sababu hana Mungu. Haimaanishi kwamba kumsikiliza mke wako ni dhambi. Msikilize mkeo, lakini asikutawale.